Iko wazi kabisa kuwa wanyama ni viumbe hai ambavyo binadamu wengi tunapenda kuwaona wakiishi, sababu wana faida kubwa kwetu pia. Faida za wanyama kwetu ni nyingi, kama vile kuna baadhi ya wanyama tunawala kama kitoweo, kuna baadhi ya wanyama tunatumia ngozi zao kama mavazi au kutengenezea mahitaji yetu muhimu kama vile viatu, fanicha na kadhalika. Vile vile wapo wanyama ambao meno na pembe zao ni rasilimali yenye thamani kwa sisi wanadamu. Tukiachana na hayo, wapo wanyama ambao vinyesi vyao ni mbolea kwa kutukuzia mazao na mimea. Lakini pia kuna aina ya wanyama ambao binadamu tunawatumia kama walinzi wetu, hao ni kama mbwa na paka. Ila kubwa zaidi, wanyama wengi wana faida kubwa kwa nchi pale wanapotumika kama kivutio, hivyo watu hulipia na kwenda kuwatazama. Yote ya yote, pamoja na faida zote hizo kubwa kutoka kwa wanyama, lakini pia wapo wanyama ambao ni viumbe hatari sana kwa binadamu. Na hii ndio sababu kubwa iliyopelekea serikali kuweka mbuga za wanyama au pori, sehemu ambazo wanyama huishi huko wenyewe ikiwa ni mbali na makazi ya binadamu, ili kwa wale wanyama wakali kama simba, chui, chatu, vifaru, tembo, fisi na kadhalika kutoa dhuru wanadamu, kwani wapo aina wanyama wanaokula kabisa watu. Leo mezani mwetu tumefikiwa na taarifa mbaya ya kushtua juu ya watoto waliouawa na wengine kujeruhiwa na mnyama fisi. Kabla sijakupa taarifa hii kamili, mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Taarifa kamili ni kwamba watoto wawili wamefariki dunia na watu wanne kunusurika kifo baada ya kuvamiwa na kushambuliwa na kundi la fisi ambao wamedaiwa wamekuwa wakiingia mara kwa mara vijijini kwao. Watoto hao wamevamiwa wakati wakitoka shambani wilayani Nyang'hwale mkoani Geita. Baadhi ya viongozi wa kijiji hicho wamesema matukio ya fisi kuvamia kaya za watu yamekuwa yakijitokeza mara nyingi, hali inayopelekea wananchi kuishi kwa mashaka kwa kuhofia uhai wao. Hii hali ipo wiki mbili zilizopita sasa. Hapo Bupamba aliliwa mtoto wa miaka kama 8 hivi na fisi usiku akamalizwa kabisa. Yametokea matukio mawili, moja Nyangamila na moja hapa Izingwa. Kule pengine fisi lilishambulia mpaka watu wazima, amesema Mtemi Saleh Nzera, kiongozi wa kimila. Naye mwenyekiti wa kitongoji alisema kuwa jana nilipata habari kuna mtoto kang'atwa na fisi akiwa anatoa mahindi ya kwenda kupika chakula cha jioni. Ilikuwa majira saa 11 jioni. Akawa amejeruhiwa na yuko hospitali anaendelea na matibabu. Kwa hiyo hii hali inazidi kutudhoofisha katika mipango ya maendeleo, alisema Kafola Vincent, mwenyekiti wa kitongoji Butalanda. Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Mariam Chaurembo amekiri uwepo wa kundi la fisi wanaowashambulia watoto na kusema kuwa tayari wadau wanaohusika na wanyamapori washawasili wilayani hapo kwa ajili ya kuwawinda. Tayari wameshakamata fisi 6 na wameruhusu wanakijiji kuwawinda fisi hao ili kuwaua kutokana na kukithiri kwa matukio hayo. Mkuu wa wilaya Nyang'hwale Wilson Shimo amesema ameshatoa tahadhari kwa wananchi kuwatunza watoto hususan nyakati za jioni na asubuhi, wasiwe wanatembea wenyewe. Mtazamaji wa Limo Media, hiyo ndio taarifa mpya ya fisi kuwa watoto kule Geita. Lakini tumeona wahusika wa wanyamapori wameanza kulifanyia kazi swala hili. Hii ni Limo Media na mimi ni Princess Kiuli 17.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.